Karibu Tuzo Online.
Kama ulifikiri pengine Ahmed Ally atakaa kimya baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutolewa kule Sudani, basi utakuwa unakosea sana. Ahmed Ally ametupa jiwe gizani huko huko aliko, ameamua kuwapelekea vijembe. Mwenyewe anasema ni pumzi ya moto. Sasa kabla sijakuletea kauli hii ya Ahmed Ally ambayo ameiongea, kwanza tuanze na Shaffih Dauda ambaye yeye ameposti picha ya kikosi cha Yanga kisha akaandika maneno haya: bado mna nafasi mbili kwa ajili ya taifa, ambapo mfuzu hatua ya makundi shirikisho ili kuendelea kuzilinda nafasi nne mkisaidiana na Simba. Hicho ni cha kwanza, lakini mission ya pili ni kwa ajili yenu kuwafuta machozi mashabiki. Mna deni kubwa kwa kuwa ni kiu yao kufanya vema kimataifa. Mna huo mtihani wa kufuzu makundi huko shirikisho. Mechi ya Al Hilal tayari imeisha, mna mechi nyingine mbele na kuweka nguvu huko shirikisho. Hii ni kauli ya Shaffih Dauda. Lakini pia klabu ya Simba wao kupitia Twitter wanasema ni pongezi, lakini pongezi hizi unaweza ukachagua mwenyewe ni pongezi za aina gani, ambapo kwanza wameanza kwa kusema pole mtani, kila laheri kwenye kombe la shirikisho. Hii ni kauli ya klabu ya Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini semaji sasa lenyewe la CAF likijiita hivyo Ahmed Ally, yeye kwanza alianza kwa kusema mechi ya huko Sudani tunaifuatilia kwa ukaribu, maana tunaweza kupangiwa Al Hilal kwenye group stage. Mlizani tumelala, akacheka, tupo tunaangalia, tupo tunamwagilia moyo huku tunawachabo. Na baada ya mechi kukamilika akaongezea kwamba kwenye ligi ya mabingwa Afrika maji yamejitenga na mafuta, tumebakiwa wenyewe wakubwa. Haya ni maneno ya Ahmed Ally baada ya kile ambacho Yanga wamekifanya. Tuandikie maoni yako hapo chini kwa kauli hii ya Ahmed Ally. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe kusubscribe na uendelee kuwa nasi.